Ukimfunga mtu swita eti akae Ndagalu. Yaani unajua hamjui Ndagalu, mimi naijua. Eti unataka unamfungia Ndagalu, mwisho kichwa chote kinajaa Ndagalu. Akitaka reference Ndagalu. Na leo kanisa linahangaika kwa sababu lina wazee wa kanisa na baadhi ya wachungaji hawana exposure, na walipata uchungaji wakitokea Gambos, wakitokea Butuli, wakitokea Bwasi, wakitokea Nyamongo, kokote kule, na reference yao ni hapo kundi lao, na wanafikiri wanatetea dini, kumbe wanatetea ukijiji wao tu hapo, hakuna chochote. Unajua kijiji ndicho kina sehemu kubwa sana. Hata wengi hapa wako hapa, lakini naona macho ni kijiji tu. Mna wakisema hawaelewi. Bahati mbaya na kanisa letu lilipokuja hapa likaanzishiwa kijijini, alikuanziwa mjini. Bwasi ni kijiji, ni mjini. Sasa shida iliyotokea, ile level ya kufikiri, level ya ustaarabu ikavikwa hali ya kiroho. Watu wakawa wanafikiri wanavyoelewa nayo ni hali ya nini? Ya kiroho. Makanisa yana migogoro mingi. Ukitaka jambo la mabadiliko, si tulipokuwa Butuli hatukuwa tunafanya haya. Butuli ndio unatuletea Butuli, sisi tufanye nini? Sasa hawa vijana wamewaequip kwa kuwapa nafasi ya exposure wa viongozi hawa. La pili, wameequip kwa vyombo. Hivi vitu ni gharama. Ninakumbuka Pasa Ungani akiondoka na mhazini wangu kwenda Marekani, kwenda kuleta hivyo wakiwa na watu wa Seki na kwingine kote. Ni gharama hivi vitu. Kwa hiyo jamani, tuwapongeze viongozi wetu. Mwisho, natoa wito kwa viongozi wenzangu. Mimi ni mzee wa kanisa, hasa kwa wazee wa kanisa na wachungaji wenzi wao, tuelewe nyakati. Nilisoma Dodoma, nilisema Dodoma kwamba uking'ang'ana utabaki unaongoza watu wawili watatu wanaofanana na wewe, na kusoma roho ya unabii ambayo haiko hivyo. Uking'ang'ana utabaki peke yako na wazee watatu wawili mnaopatana akili, wengine wote wako kwenye kijiji kinaitwa Instagram, WhatsApp na kwingine. Wewe mmeng'ang'ana na makaratasi na matangazo yaliyoandikwa kwa wino. Nimekulia kwenye miti na maliza. Nimezaliwa karibu na mto Simiyu, nikakulia mto Duma. Mito ina tendency, ukiingia maji yamejaa, usipofuata utaratibu wake, yana namna yanataka uyaheshimu ule mkondo wake. Ukiona unang'ang'ana hutaki kufuata utaratibu, yanakuzamisha kwanza upate adabu, halafu yanakugeuza kichwa yanakotoka miguu yanakoenda. Na yakikuzamisha ukitosha hujaelewa somo, yanakuua. Halafu ukifa ndio unaelea, ili uonekane kwamba yamefanyaje, yamekuua. Halafu ukielewa yanaanza kupeleka ziwani, na hayakosei kukufikisha ziwani. Yanatafuta mahali palipo na currency kubwa, yanakuweka hapo. Wasukuma wanaita hashosho. Yanakuweka hapo kwenye shosho, na wale msiokubali mabadiliko mgoto roha shosho. Yaani mtawekwa kwenye shosho, maji yanaenda ziwani. Hayapeleki magogo maiti ziwani, yanaachwa tuko. Ndugu zako watakuja wakuokote huko. Maana yangu ni nini? Viongozi tuache nafasi, tutende kazi kwa namna Mungu ambavyo ameliongoza kanisa.